Kuweza kushiriki na kujadili mambo muhimu ya kisera yanayohusu vijana na ushiriki wa vijana katika siasa za nchi yetu. Nchi yetu hii ni nchi ya vijana. 77% ya Watanzania wana umri chini ya miaka 35. Ikiwa kama vijana wote watajiandikisha kuwa wapiga kura, vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka 35 wanaweza kuwa zaidi ya 60% ya wapiga kura wote. Na matatizo ya maendeleo ya Tanzania ni matatizo ya vijana, kwa sababu vijana ndio wengi katika nchi yetu. Kwa hiyo vijana, mna fursa ya kuweza kushiriki katika siasa na kuleta mabadiliko, kwa sababu nyie ndio wengi. Lakini ni wazi, ili muweze kushiriki lazima pawepo na miundombinu inayoruhusu ushiriki wa vijana katika shughuli za kisiasa. Miundombinu hiyo ni pamoja na kuwa na katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Palikuwa na mchakato wa kuweza kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Ukiitazama ile rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, imeeleza dira ya Watanzania, malengo.
Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu nikiwa mwenyekiti wa jukwaa hili la majadiliano ya vijana wa vyama mbalimbali vya kisiasa, hususan wale memba wa TCD. Kipekee niendelee kumpongeza mgeni rasmi kwa takwimu alizotukumbusha leo hii. Ama hakika sisi tupo wengi kwa idadi, lakini vile vile niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuwa na philosophy bora tangu ameingia madarakani ya 4 R's zikireflect reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Ama hakika na sisi kupitia TCD tunaweza kuketi pamoja, kustahimiliana, kuzungumza, kujenga na kusameheana, mwisho wa siku tu focus maendeleo ya taifa letu kwa maslahi mapana ya vijana wenzetu walioko nyuma yetu. Kikubwa ni ahidi mgeni rasmi kupitia TCD, jukwaa hili litakuwa lenye tija, lenye ushirikiano, maelewano, maridhiano, na tutashiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hatutoibuka kipindi cha chaguzi peke yake. Zile fezi tatu tutazipitia kwa kutambua wajibu wetu kama vijana, ni kipi tufanye kuhakikisha kwamba vyama vyetu vinaendelea kuwaibua vijana wenye talanta tofauti tofauti kushika nafasi za uongozi ndani ya vyama hadi serikalini. Lakini niahidi kwamba jukwaa hili ambalo limenipa ridhaa ya kuanza kuliongoza tangu jana, kwamba tutaishi vision na mission za TCD, lakini vile vile majadiliano hayo yatakuwa huru, hususan kama ulivyosisitiza, tukazungumze kuhusu Democratic Constitution na mchakato wa katiba ulivyoeleza na tume huru. Tutaenda kujadili kwa kina kama viongozi wa vyama vya kisiasa nchini. Tutaenda kuzifocus fursa mbalimbali ikiwemo ajira kama ulivyoeleza, lakini mara zote kitu kikianzishwa lazima kiwe na mwendelezo. Tutaenda kuhakikisha sustainability ya jukwaa hili na tutaendelea kuwa na umoja wajenzi na walezi wa jukwaa hili kwa tija na maendeleo ya taifa letu.